So kuna ambao wameshikwa for questioning. Pia at the same time, pia vile hiyo women rep hiyo area alijaribu na kuexplain. At the same time pia kuna, that is one of the PS ambaye ametoka hiyo area na aliweza kuapologize to the president na akasema that is the Kuria community had no planned such an act. So this is an inhuman act and we must condemn it in the strongest terms possible. There is no one in the community that we know who had planned to do that to the president. That is now what the CS, the PS aliweza kusema pale. Na kulingana pia na that is now pia vile ambavyo tumesoma the police report ambayo wame release hapa, wamesema that is the suspect, kuna suspect, the three suspect, kuna Paul Mtongori ambaye alishikwa on camera throwing a shoe at the president, na pia kuna other the two suspect ambao nao walishikwa for heckling, kuna Ezron Mwita and Nicholas Sangonyi. So hao ndio waliweza kukuwa apprehended for questioning na pia waweza kuelezea zaidi, pia bado polisi wakifanya investigation yao.
Yeah, before tutoke kwa hiyo story, kuna mtu anaitwa Mr. Tuta. He argued that there wasn't a hostile environment to make the security around the president more alert. And some, when I analyzed the clip, the guy had no wrong intention. It's just some people want to take it out of proportion. You realize that one guy who lifted the shoe is not the guy who hit it. Anyone who had the intention would have tried the second time. Alafu anasema, assume the guy threw the first shoe, and did he have the capability of throwing the second one? But then angetaka kurusha ya pili, si angerusha.
Yeah. So kuna hiyo maswali ambayo yote wanajaribu kuanalyze, kuangalia, but vile tumesema, the fact remains kuna kiatu ilirushwa pale. Hiyo tu ndio the fact ambayo iko pale. So the genesis of now trying to see who is who, who and who, already kuna hiyo kitu ambayo ilifanyika. First of all is we also condemn that act because it's also not good, because pia ina jeopardize the security ya wale ambao walikuwa pale, kwa sababu unajua pia is also a security threat, kwa sababu the president himself, kuna yale that office kuna yale mambo ambayo ana hold. So hiyo ni kitu moja ambayo haifai. Na pia the same time pia wanafaa waiangalie in another angle politically, the reason as to why that happened, because tumekuwa tukiona such incidents zikifanyika not only in Kenya, also pia kuna wakati pia the former US President George Bush pia alirushiwa kiatu wakati alikuwa anatoa ile press statement. Na pia kuna wale wengine pia in the same nation, in our own nation, wakati wa mzee Jomo Kenyatta pia kuna incident ambayo ilifanyika pale Kisumu.
So can you say it's history repeating itself?
Yeah, it is repeating itself in different angles, then also in different agendas. So they should now try to analyze in terms of security, in terms also of politically, kwa hiyo motivation, kwa nini ilifanyika hivyo, the reason as to why lazima waangalie, because unaweza kuta it is an expression of one person, maybe out of 100. So it is always good now to see the solution onto it na waweze kujua ni what happened. Yes.
Okay.
Because pia anaweza kuwa maybe.